Waislamu, nataka niwaambieni kitu kimoja. Kama mtume asingekuja duniani, dunia ingeharibika. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho baada Adam, Hudun, Swaleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kijana akasema nakusubiri, we nisubiri. Wewe unafikiri naacha haya mimi? 96:1 nisubiri. Zote nazitoa leo hapa.
Naam.
96:1
96:1 Qur'ani inasema.
inasemaje?
Na mnasema soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Soma. Mwanzo kabisa mtume amekwenda Jabal Hira, anaambiwa soma, nenda sherehe.
Sherehe yake inasema hivi.
Inasemaje?
Tumetangulia kusema katika sura ya Dhuha, maelezo ya aya ya 8.
Naam. Naam.
Bwana wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
kabla ya kupewa utume
kabla ya kupewa utume,
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
naam, safi, naam,
Mwisho akahamia majabarini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
sawa sawa,
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabari Hira karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika
naam, sawa, naam. Subiri, yuko pembeni kabisa. Mara akatokea malaika. Sikiliza, mara akatokea malaika akasemaje?
akamwita, ewe Muhammad,
Akamwita ya Muhammad. Malaika anamjua kwa jina. Hakuna andiko lolote kwenye Biblia Yesu kaitwa na malaika kwenye Biblia ya Yesu, hakuna. Malaika anamwita Muhammad ya Muhammad.
mimi ni Jibril
Mimi kwanza najitambulisha, introduction, mimi ni Jibril
na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
na wewe takbir. Hii nimeiacha, sijui nitaipitia, nishakuua hiyo, hiyo ishatoa. Sasa njoo uifunike hiyo. Wewe unafikiri ukiacha mimi nitawaficha hawa Kristo? Nyinyi nakuelezeni kweli. Hakuna aya katika Biblia zote kuna malaika Gabrieli alishawahi kumwita Yesu, hakuna. Ni Muhammad peke yake aliyeitwa na malaika. Kama uongo aje atoe, huyu hapa. Hatoi, hapati mpaka kiyama. Bado ngapi? Bado tano. Nyingi nyingi. Mimi sina cha kusema. Kwa sababu gani? Hakuna aya inayokataa Muhammad si mtume. Hakuna. Tena Yesu anasema na quote aya na wanafunzi wake 11:29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hakuna aya kwenye Biblia Yesu kasema Muhammad si mtume. Na ikipatikana, wallahi umu atoki mtu Muislamu hapa leo. We Silasi utaenda kununua maji hapa, unatubatiza kwa jina la Baba ndumbwi hapa. Waislamu takbir!
Takbir!
Waislamu takbir! Mwisho mwisho kabisa naweka siri. Mwisho naweka siri. Mwisho kwa Wakristo na Waislamu naweka siri. Hakuna mtume yoyote toka dunia imeumbwa mpaka itakwisha aliyekuja kufundisha mafundisho yaliyekuwa mema kama Mtume Muhammad. Hayupo wala hatokei. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? 2:97 hiyo salisema tusiipige, tunaipiga.
Na pacha hivyo hivyo, namsubiri apite, tutajuana dakika 15 zijazo.
Mtego.
Tunaipiga hiyo.
Naam, 2:97 Qur'ani.
Sasa
Naam.
we vipi wewe?
Naam, inasema sema anemfanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Naam. Bas, Jibril hana kosa, katumwa apeleke utume kwa Muhammad. We hata ukilalamika, jamani, rais akimchagua waziri mkuu, wewe hata ukilalamika, huyu ni waziri mkuu tu. Wewe ni huyu anilalamika. Sasa anakuja hapa, atakuja na kitabu chake cha maisha ya Muhammad hapa, lazima aje. Yaani wewe ukija na hicho kitabu, yani leo inna lillahi, yani leo ndio mazishi yako na itima. Nakupa taarifa. Bado ngapi? Bado mbili. Mimi cha kukutakeni tu nyinyi wa Kristo, cha kukutakeni kwamba Muhammad ameweka milango wazi. Mtume Muhammad kaweka milango wazi, kawaambia Waislamu wote wanaenda peponi, kaweka. Lakini Biblia haijakuwekeeni milango, wala nyinyi mnafanya ibada hamjui wapi mnakwenda. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu 43:68 Qur'ani.
Inasema, enyi waja wangu wazuri,
Naam, sikilizeni, Allah anatubembeleza kwa kupitia Bwana Mtume, anasema enyi waja wangu ndio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku ile wala hamtahuzunika.
wala anasema siku ya kiyama ondoeni hofu, hamzununiki nyinyi. Ehe, waja wangu, waja wangu,
Waja wangu, waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, wataambiwa ingieni peponi nyinyi
halafu na nini? Na kina nani
na wake zenu, mtafurahishwa humo.
mkafanyeje? Takbir! Hakuna andiko kwenye Biblia hata mtume mmoja.
Muda umeenea.
Nimemaliza. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejifunza kitu kimoja kwa Mazinge, kuwa kumbe Muhammadi utume kapewa na padri. Kwa hiyo hakuna andiko wapi kachaguliwa, hilo andiko hakuna, bali padri ndiye aliyemchagua nani kuwa mtume. Kasoma kitabu hapa, si mzuri.
Kwa sababu hapa tunasoma vitabu vyote. Tunamuuliza padri mmoja. Padri gani tunamuuliza?
Naam, huyu ni Fridolin Potman.
Anasemaje? Msikilize padri anasemaje katika kitabu cha dini mbalimbali, kaandika padri anasemaje juu ya Bwana Mtume. Soma hiyo.
Naam, anasema hivi: Muhammad
Naam. sallallahu alaihi wasallam
alichukizwa na hali ya watu walioabudu miungu wengi, ila Allah hawakumjua.
Naam. Naam.
Hapo siku moja akaondoka akaenda kukaa katika pango kwenye mlima Hira ili kufikiri mambo ya imani. Ni huko katika pango lile karibu na Maka mwaka wa 611 alipofunuliwa na Allah kwa njia ya malaika Gabrieli.
Takbir! Padiri anathibitisha padiri.
Kasoma kitabu. Haya, kumbe kama mtume kapewa na padri, sasa ina maana kumbe Wakristo ndio wamemchagulia mtume sasa hao. Sasa ndugu zangu Waislamu, kweli mnakubali mtume wenu amepewa utume na padri? Hapana, hilo mimi silikubali. La pili, Mazinge ameongopea watu hapa, anasema kuwa Muhammadi, Wakristo wote wanamfuata Muhammadi kwa sababu mwaka una miezi 12. Kasema
Mtume anasema mwaka mmoja una miezi 12. Mwaka mmoja. Na ndiye mtume aliyetoa idadi ya miaka, hakuna mtume yoyote toka dunia imeanza. Sasa kama kuna Mkristo anabisha mwaka hauna miezi 12, huyo kachanganyikiwa.
Kwa hiyo ukiona mtu anahesabu mwaka ukatimia miezi 12, basi anasema huyu anamfuata mtume. Lakini hajatufundisha Mazinge kabla Muhammad hajaja. Je, mwaka ulikuwa una miezi mingapi? Ungetufundisha. Ungetufundisha. Sasa sisi tunakutia chuoni Mazinge. Kabla Muhammad hajazaliwa, kabla Uislamu haujaanzishwa, mwaka ulikuwa una miezi 10, una miezi 12 na miezi yenyewe imetajwa. Sasa huyu akija atutajie. Mwezi wa kwanza unaitwa Habibu, wa pili Zivu, wa tatu Siwan, wa nne Tamuz, wa tano Abu, wa sita Eluli, wa saba Ethanim, wa nane Buli, wa tisa Kisleu, wa 10 Shebat, wa 11 Tebeth, wa 12 Adari. Kabla Muhammad hajazaliwa. Alafu unakuja kuongopea wetu mwaka na miezi 12.
Alafu ndani ya Biblia yoyote imo.
Wewe pole pole subiri. Zamu yako itafika. Kwa hiyo huu ni uongo anakuja kudhihirisha sasa. Na Muhammad alipokuja akaiga kalenda ya Kiebrania, akanyafua kule, akawaelezea Waislamu na miezi 12 na miezi hiyo si ya Kiebrania. Akaitaja ya kwanza Muharami ya Muhammad sasa, wa pili Safari, wa tatu Rabiul Awal, wa nne Rabiul Thani, wa tano Jumadal, wa sita Jumadal Ukhra, wa saba Rajab, wa nane Shaaban, wa tisa Ramadhan, wa 10 unaitwa Dhulhaji, unaitwa, nikumbusheni sasa, hawajui. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema man kana Ramadhan thumma atba'u sita min Shawwal kaannama kasya madahara. Kwa hiyo mwezi wa 10 unaitwa hivyo, wa 11 Dhulqudra, wa 12 Dhulhijja. Nilitaka makusudi, kumbe nanyi hamjui. Hamjui. Kwa hiyo ni miezi 12 ya kwenu, lakini kabla Muhammad hajazaliwa tayari mwako na miezi 12. La msingi, Waislamu wa dunia nzima wakubali wasikubali, wanamfuata Yesu kwa ushahidi ufuatao.
Na nipo
Msomaji 11:9 Yohana, uje upinge hapo.
Yohana Mtakatifu 11:9 nasoma katika jina la Yesu Kristo.
11:9 unasemaje?
Inasema, Yesu akajibu, je, saa za mchana, saa za mchana
Ndiyo. Yesu akajibu, je, ndiyo saa za mchana.
si 12?
Basi sasa nyinyi mkija kwenye Korani yenu sasa, isiyo mnamfuata Yesu, mtuambie mchana una masaa mangapi? Ama sivyo jamani? Hapo tunaonekana kweli dini najitegemea, lakini mpaka sasa hivi nyinyi ni abiria wa Yesu, mnamfuata Yesu pasipo wenyewe kujijua. Ili msimfuate Yesu, mtafute mchana wenu, mchague na masaa 11 au masaa 13. Mkifuata masaa 12 mnamfuata Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niliposimama hapa, nilipodai andiko aya gani Muhammadi kachaguliwa, Mazinge amekosa, akaanza kudandadanda. Akaanza kudandadanda. Mwisho akasema Muhammad anasema kweli kwa sababu aya alizozitoa amezizungumza Muhammad. Sasa kwa nini nimezitoa hizi aya ambazo zinathibitisha manabii wamechaguliwa na Muhammad hajachaguliwa? Kwa nini? Msomaji
Naam.
25:5 Qur'an.
Surat Furqan
Muhammad alijuaje kuwa wale wamechaguliwa yeye akajisahau? 25:5.
Inasema, na wakasema ni visa vya watu
Ndio. Na wakasema hii Qur'ani ni visa vya watu, visa vya watu wa zamani
wa zamani alivyoandikisha Muhammadi,
alivyoviandikisha Muhammad mwenyewe.
kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Muhammad hajui kuandika, hajui kusoma.
Anavyosomewa asubuhi,
Watu anamsomea asubuhi,
anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
sawa, ikifika jioni basi. Kwa hiyo kumbe Muhammad alikuwa anahadithiwa asubuhi kuwa Musa ilikwenda ikafanya hivi, anasikiliza vizuri sana. Ibrahimu ilikwenda ilifanya hivi, akifika jioni anawasimulia watu. Kumbe aliposema Musa kachaguliwa, nani kachaguliwa? Kasimuliwa, kasimuliwa. Na fafanuzi nzuri unaipata wapi? Kwa wakati wako utasoma Qur'ani 87:18 inasema inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahima wa Musa. Wanaofahamu wanaelewa. Hakika haya yamo katika vitabu vya zamani, vitabu vya Ibrahimu na vitabu vya Musa. Kwa hiyo alihadithiwa kutoka vitabu vya kale. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka tunapokwenda hewani muda huu hakuna andiko Muhammad kachaguliwa kuwa nani? Kuwa mtume. Bali tunaona tatizo jingine. Msomaji, hebu tusomee fafanuzi za Qur'ani chapa ya 9 ukurasa namba 790.
Ukurasa namba 977 inasema, swali la pili
Haraka msomaji. Ndio.
swali la pili lijitokezalo kuhusu sura mbili hizi, na kwamba kwa mjibu wa hadithi uchawi ulifanywa juu ya Mtume SAW,
Sawa. Ndio. Muhammad kumbe alirogwa. Twende.
naye akawa mgonjwa.
Naye akawa mgonjwa.
Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hili kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa na kutiliwa shaka, kwa sababu kama mtume aliweza kuathirika kwa uchawi, na kwa mjibu wa hadithi kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango cha namna gani mtume aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Sawa. Ndio. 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 Sawa. Ndio. Naam. Naam. Maliza msomaji haraka.
Pia wanasema hadithi hizi zinapingana na Qur'ani
Naam. Naam. Ndio.
kama ilivyo katika Qur'ani, kwa tuhuma hizi batili kutoka kwa makafiri ilivyotaja kuwa mtume alirogwa,
Ndio. Sawa. Mtume alirogwa. Ndio.
ameathirika na uchawi.
Ndio.
Wanaposema hao madhalimu, ninyi hamfati ila mtu aliyerogwa.
Ndio. Basi.
Lakini hadithi hizi, narudia, lakini hadithi hizi zinathibitisha madai kuwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Basi. Kwa hiyo kumbe mtume karogwa akaathirika kwa nguvu za uchawi. Unapomaliza hapo chini inasema hata kudai utume wake ni njozi za mauzauza ya uchawi. Sasa leo akitokea Mkristo akasema nakwenda kwa Waislamu, basi ajue anamfuata mtume aliyerogwa, amepata utume kwa nini? Kwa uchawi. Wito wangu, fanyeni maamuzi marafiki zangu. Sasa kwa sababu hizi ndio zinatufanya sisi tumkatae mtume. Kama mtume wa Mwenyezi Mungu anaweza kurogwa, labda tutolee andiko leo katika Biblia, Yesu karogwa.
Muda umeisha, muda umeisha.
Thubutu. Asante sana, naomba nikome hapo. Watu wa Mungu mbarikiwe sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sikuambieni huyu, mimi huyu wala sina matatizo naye. Sasa anasema mtume alilogwa. Unaona alichokisema kwanza? Hakusema Muhammad alilogwa, mwenyewe kasema mtume alilogwa.
Kwa hiyo anakubali Muhammad ni mtume lakini kalogwa. Sasa jibu ndio. Ndio, kama vile Yesu alivyouawa msalabani. Sasa wewe unachekecha Mungu aliyeuawa binadamu akafa na mtu aliyelogwa akasurvive. Chagua wewe unafuata wapi? Waislamu takbir. Unajua mimi tensheni yangu nilikuwa nadhani kwamba Muhammad kaloga. Ndio maana nilikuwa naogopa, kumbe yeye kafanyiwa. Sasa mbaya sio aliyofanyiwa, mbaya ni yule aliyofanya. Sasa tunauliza, kwani manabii wangapi waliugua? Ayubu alipigwa na shetani akamalizika kila kitu, lakini hajasema hapa. Hajasema hapa. Yesu ambaye Wakristo wote wanamwamini kapigwa, tena inasemekana ni Mungu, kapigwa na waliyemuumba. Tena ni afadhali Mungu angeweza kusurvive mpaka kaamua kufa. Sasa kipi rahisi wa Kristo? Kumfuata nabii aliyelogwa na wanadamu au kumfuata Mungu aliyewaumba wanadamu alafu akamuua? Sasa unachagua wewe pa kufuata. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Unajua huyu, unajua wasiwasi wangu nilikuwa najua labda anasema Muhammad aliuawa, ningemwambia uongo. Lakini kulogwa, hakuna kitu kibaya kama uchawi. Na Wakristo wanajua ilikuwa huyu amuhurumie Muhammad kafanyiwa kitu sicho. Waislamu takbir. Sasa Waislamu unasemaje? Nimsafishe Muhammad, nisimsafishe? 981 ukurasa. Soma A.
Na unasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mgonjwa.
Sikiliza hiyo. Ehe. Sawa.
Nilipokwenda kumwangalia nilimkuta katika maumivu makali.
Sana.
Jioni nilipokwenda tena nilimkuta mzima kabisa,
Takbir. Alilogwa kweli na akatibiwa saa ile ile.
mzima kabisa.
Nani aliyofanya kazi hiyo?
Nikamuuliza, uliponaje haraka hivyo?
Anaulizwa Mtume, wewe umelogwa, umeponaje haraka hivyo?
Akanijibu kuwa alinijia Jibril
Nini? Anasema alinijia Jibril
na kunipulizia maneno machache.
akanipa maneno machache.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katika maneno sawa na yaliyotajwa katika hadithi yako.
Una kumbe aliyemponesha Mtume Jibrili. Haya, kuna hoja. Nyie nakuulizeni, kuna hoja? 978 hiyo hiyo B. Inasemaje? B. B. Maliza.
Ama kuhusu wadhifa wake wa utume,
Ama sikiliza kuhusu wadhifa wake wa utume.
hamna cha kupotosha, cha kusumbua au babaifu uliotokea katika kutekeleza kazi na majukumu yake.
Naam. Sawa.
Hamna hikaya yoyote isemayo kuwa katika kipindi hicho alisahau au aya yoyote ya Qur'ani au alisoma aya yoyote visivyo au kukengeuka lau kidogo katika mafundisho yake katika mikutano na hotuba zake, au kusema kuwa neno fulani ni wahi ambalo halikuwa wahi, au hakukosa hata sala moja ya faradhi.
Naam. Naam. Ndio. Na. Naam. Naam. Wahai. Naam. Ndio.
Na au billahi, kama jambo lolote kati ya hayo lingetokea, kungetokea vurumai na bara la Arabu yote ingejua kuwa yule mtume ambaye ana nguvu zake za utume
Naam. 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 Ingefanyaje? Ndio.
Naam. Naam. Hazikufanyaje? Hazikufanyaje? Takbir. Alilogwa lakini hakuna alichoathirika hata kimoja. Kama vile Wakristo mnavyosema Mungu wenu alikufa lakini akawa mzima. Hakuna kuabishieni. Mnaniangalia. Bado wangapi? Bado ngapi shehe? Bado tatu. Huyu anasema hivi, oh, Waislamu mtume wenu kapewa na padri. Sio kapewa na padri, padri anathibitisha. We bwana vipi? Huyu jamaa vipi? Padri anathibitisha kwamba Muhammad alipewa utume na Allah kweli. Sio ali padri anaweza kumpa utume Muhammad. Hebu maliza, anasemaje? Maliza. Mungu Mkristo padri huyo. Alikuwa takbir. Wewe hivi vitabu vya Kikristo hausomi? Hicho hapo dini mbalimbali kimeandikwa na padri na kina msala. Padri anamjua Muhammad ni mtume. Anasema oh, basi nashukuru padri wetu amekupeni mtume. Sio. Imebakia moja ndio. Hiyo ndio naifanyia kazi hiyo. Sasa hicho cha pili sasa. Malizia ya pili anasemaje? Naam. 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 Ndi. Naam. Wa kwanza. Takbir. Salamu alaikum.
Swali langu ambalo nalijenga sasa lina A na B. Mwalimu aliyetoa somo ameuliza wapi aya ndani ya Qur'ani inayosema Mwenyezi Mungu amemchagua Mtume Muhammadi kuwa nabii? Yaani amemchagua, iseme hivyo. B yake ninaomba Ustadhi Mazinge aniambie, atupe aya. Aya ngapi zimeshuka kipindi ambacho Muhammad aliloga? Ziko ngapi? Kipindi ambacho aliathiriwa na uchawi, ni aya ngapi zilishuka kipindi hicho, na aya zipi ambazo zilishuka kipindi ambacho Muhammad hakuwa na athari ya uchawi, ili tuweze kuelewa kwamba kuna aya zilishuka kipindi hicho.
Dakika zimeisha.
Asante.
Dakika zimeisha.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua tunapokuwa tunaongea hapa muwe makini. Mimi nimetoa ufafanuzi kwamba wakati wa mtume karogwa hakuna kilichoathirika.